Ukija katika masuala ya maiti ndo kabisa kabisa hatuoni leo watu kuwakosha maiti zao wakawa wako wazi, maiti kokote wako wazi, kafunikwa sehemu ya utupu wake tu. Ndio alivyokosha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, kawakosha hivyo. Maiti anakuwa yuko wazi, anaonekana kila kitu, kasoro sehemu zake za siri wakati anakoshwa. Akimaliza kukoshwa anavishwa sanda yake. Kuna sehemu maalum maarufu ilikuwa inajulikana, maswahaba wakishaandaa maiti wanaiweka nje ya msikiti, sio ndani, kisha anamuita Mtume, njoo salie maiti. Hali yake inajulikana, kichwa kile pale, miguu ile pale na pengine mfano hapo. Lakini leo kama atashuka swahaba yatathibiti maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasayusibu akhiruha bala'un wa umurun tunkirunaha, hadithi 1844 katika kitabu cha Imam Muslim. Utasibiwa umma huu baadaye na mabalaa na mambo ambayo nyie maswahaba wangu kama mtayaona mtayapinga. Baadhi yao wakasema na mambo ambayo nyie maswahaba wangu msioyajua. Kwa leo sahaba akija akakuta Waislamu wanakwenda mazikoni, itabidi ajiulize, wale Waislamu wanakwenda wapi mazikoni? Na kile kibanda nini kile? Ndio jeneza, ndio maiti yumo mle kile, kwa sababu hajazoea katika maisha yake. Maiti anafunikwa mashuka 1203, jeupe ndani, jekundu, sijui jeusi, juu tena kuna la kijani la la ilaha illallah na vipini pini tele. Kisha tushakuletea huku msikitini unatuuliza kichwa kiko wapi? Ningependa nitoe story moja, sio nzuri sana lakini ndio imetokea kweli. Kuna msikiti kule ndio Masjidul Iman. Aliuliza kama hivyo. Shika jeneza lile, kichwa kiko wapi? Kuna mtu alikuwa hana adabu vyema kule kwenye nguzo akajibu kimo umo. Na mie nipo. Na mie nipo. Tena la hajaishia hapo, akatia neno jingine, au wanakatwa vichwa siku hizi hao. Na mie nipo. Tabu yote ya nini? Tabu yote ya nini? Visheni sanda ionekane pipi yake ili watu wapate mauidha kutokana na kile ambacho malengo yatimie. Lakini leo mnatufunikia kwenye jeneza, hamjaridhika pia mkenda kule kaburini nako mshuka ule. Yaani subhanallah. Wanafunika hivi kisha wanapepea, sio? Sasa mnavofunika na mnavofunua vipi watapata hewa nzuri? Maana nyewe mnasema joto alafu mshafunika. Joto alafu mnapepea. Si liondoeni ile hewa ipite vizuri. Na watu tuone kwamba na mimi kesho nitaingia kama pale anapoingizwa mwenzangu. Lakini watu wanafunika ule, mtu kavuta kavuta kavuta. Na pengine watu wa sunna na wao wapo, yanavutwa yale. Kwa mtu hana anachokiona. Atafanya nini? Atakaa kule chini ya mwembe, basi bwana, jana Yanga umewaona? Huku hana cha kuzingatia. Afanye nini asipozungumza Yanga na Simba? Atazungumza Yanga na Simba tu. Lakini funua hicho. Subhanallah. Watazingatia kile ambacho wanakiona. Usifunikie mashaka. Usifunikie mashuka. Katika misiba kumeoza fiqh.